Karibu na hardware kuna mtu naona hardware. Naona upande huu. Naona upande huu. Kuna kitu kingine kiko pale na kuendelea macho namna hii. Na anasema utakufa, na wamehusika kumtupia ule mtoto wako uharibifu. Waliofunga mpaka kijana wako ni wao.
Ni kweli baba, ni kweli baba. Oh, jamani. Yesu nisaidie.
Naona upande wa kulia katikati kuna kitu ambacho wamekichimbia chini, Marlboro fulani mweusi, Marlboro fulani mweusi ambalo wamechukua pale na wakaja wamekwangua kwenye karibu na hardware. Nenda angalia, angalia, angalia hapa. Kuna sehemu ambayo imekwaruzwa hapa kwenye rangi hapa kabla hujaingia ndani.
Mtumishi, niliona ni kweli, nikauliza ni nini? Akasema labda paka. Maana
Sio paka, naona kuna mtu ametoka pale, naona anakwaruza. Na hapo walifika wakaweka vile vitu pale wakavichimbia, wakafunga biashara zako kwa sababu ulikuwa na magari. Sasa na ile ilikuwa inawachanganya, ilikuwa wanapata shida. Hiyo leo nafungua hiyo biashara yako, nifunguke moja kwa moja. Oh.
wamemfanya mtoto wangu hataki kitu chochote sasa hivi.
Hey.
Hataki kanisa, na ninaye huyo mmoja tu wa kiume jamani.
Hey. Hey.
Mungu nisaidie.
Hey.
Namba 7 nashukuru.
Kuna kitu kingine ambacho kimewahi kufanyika. Naona kuna wakati fulani ambao umechukua kama mara tatu sasa. Naona umechukua, kuna sehemu ambayo ulichukua maji yameombewa na ni maji ya Kilimanjaro. Maji ya Kilimanjaro ambayo yameombewa. Naona ulichukua sabuni ambayo imekatwa. Sabuni.
Nabii jina la Bwana.
Wapi? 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 Come on. Naona chumvi, naona chumvi. Salt kwenye pakiti.
Ni kweli mtumishi. Bwana Yesu nakushukuru.
Na kuna vingine ulinyunyiza pale ukaenda ukatupa tupa. Naona imeoza. Naona katika ulimwengu wa roho kuna salt fulani imeoza.
Ni kweli baba.
Na biashara yako ndio itazidi kuharibika.
Ndio ikafa kabisa. Ni kweli baba. Ni kweli.
Roho Mungu ananiambia nifungue mambo yote, vifungo vingine.
Napokea baba kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Nabii.
Kifungo kinachotokana na sabuni, kifungo kinachotokana na chochote ambacho umeenda kunyunyizia maneno ukaenda kutupa pale. Kifungo kinachotokana na mchawi aliyoko pembeni mwa duka lako la hardware. Leo nakata kwa jina la Yesu. Hey, hey.
Prophet number 7. Do something, Papa.
Yesu, nashukuru nabii namba 7.
Pokea sasa mafanikio tele tele tele. Tele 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 tele. Ukakae, ukakae, ukakae. Tayari hiyo, tayari hiyo.
Prophesy, Papa.
Tayari hiyo. Mwache.
Hapa ndio kwetu, hapa ndio kwao.
Yeah!
Kwako.
Jamani.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Ameniokoa, amefungua, amefunga watoto wangu.
Oh.
Mungu nakushukuru.
Jamani.
Nabii namba 7, Mungu aendelee kutenda muujiza na watu wajae
Unajua anaenda kuuza hiyo kiwanja kesho kutwa, anaenda kuuza hiyo kiwanja kesho kutwa inapangiwa.
na watu wajae katika kanisa hili tuone kufanikiwa ya uhakika. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nabii, asante kwa ajili ya nabii namba 7. Mungu, nimeuona ukuu wako Bwana. Nimekuja siku moja tu Oktoba, lakini umenionekania. Asante Mfalme wa amani.
Mwimbe Yesu makofi na nguvu. Simama, inatosha sasa. Barikiwe sana. Hiyo picha mtoto wako nimemfungua kijana wako. Hiyo nimeshamfungua kabisa.
Baba.
Unamfahamu Robert? Robert. Robert. Naona Robert. Robert. Robert ni kijana ambaye ni rafiki na kijana wako Robert mweusi. Kijana fulani mweusi. Ameshaikataa kuingia kwenye mambo ya bangi na vitu madawa. Alishavuta. Naona wako na kina Robert. Naona kuna mkono wa Mungu umepita inamtenga na namuona Robert anapelekwa hivi, kijana wako anapelekwa. Mambo yote yamefunguka katika jina la Yesu. Jesus.
Umefunguliwa.
Asante mtumishi.